Na akatupa mwongozo wa kuweza kuvisimamia vitu vyote vilivyomo mbinguni. Mungu tunakuomba utusimamie tuweze kuyasimamia haya yote. Mungu tunakuomba umlinde Mheshimiwa Rais, yeye na wasaidizi wake, kwa yote mema ambayo anayasimamia yenye maslahi mapana ya nchi yetu. Mungu tunakuomba umlinde Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, yeye na wasaidizi wake wote. Tunakuomba uweke mkono wako juu yetu, ujalie Tabora iwe yenye maslahi mapana na yenye neema kwa yote tunayofanya. Alhamdulillah. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuseme kidogo sisi viongozi wa dini juu ya jambo hili. Ndugu zangu, umuhimu wa kutunza mazingira katika Uislamu. Kwanza tuelewe jambo hili si jambo la serikali wala si jambo la mkuu wa mkoa. Sisi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye ametuumbia sisi wanadamu vitu vyote vilivyomo duniani na mbinguni. Lengo la kuumba wanadamu ni kuja kuvitumia hivi vitu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo jambo hili ambalo leo mkuu wa mkoa anazidi kuliendeleza ni jambo ambalo katika dini lina mahusiano ya karibu sana na wanadamu. Kwa mpango huu unaonekana asili ya kuletwa mwanadamu ni kuja kutunza mazingira. Mfano, mwanadamu alipoumbwa alipewa mti aje aupande duniani, lakini faida ya mti kama inavyoelezwa, kwanza kuna faida ya kupata hewa iliyokuwa nzuri, lakini faida nyingine ni kuitunza ardhi yenyewe kutokana na mmomonyoko na hali mbalimbali. Miti ikiwa mingi, tutapata mvua zilizokuwa nzuri. Asili ya mvua ni maji, na maji yanaleta uhai kwa mwanadamu na kwa viumbe wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi viongozi wa dini tunalichukua jambo hili kama ni jambo la dini, jambo ambalo linamhusu kila mwanadamu, kila mtu akiwa Muislamu na asiye Muislamu. Jambo la kutunza mazingira ni jambo lina umuhimu mkubwa kwa kila mwanadamu. Lakini utakuta hata sehemu nyingine inapatikana fahari, hata sifa, mtu anasifiwa, ana nyumba nzuri, amepanda miti mizuri. Zote sifa hizi zinakuja kutokana na umuhimu wa sisi wenyewe kuyatunza mazingira. Kwa mpango huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi kwamba tutapasua Tabora inaanza kuwa ya kijani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu sana atujalie kheri. Mazoezi haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuyasimamie, yalete faida iliyokuwa kubwa kwa sisi na wale ambao watakuja baadaye. Nimalizie, katika Uislamu tunasema Kiarabu, laisa amu amtani bi amu, yani maana yake hakuna mwaka wa mvua, hakuna mwaka usiokuwa wa mvua. Ina maana miaka yote ni miaka ya mvua. Kwa nini kunakosekana mvua? Sisi tunasema maasi yakizidi, yani watu wakidharau mafundisho ya dini wakatoka nje ya mipaka ya Mungu, basi Mungu hutengeneza balaa la kukosekana mvua. Kwa hiyo jambo kubwa lingine ambalo nawahusu na wahusia ndugu zangu wote ambao tumefika hapa, tuyashike mafundisho ya dini kwa mapenzi ya Mungu, tutapasua na mafanikio yatapatikana. Asanteni sana, wassalamu alaikum.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Umekuwa ukitualika katika matukio mbalimbali ya namna hii na ya namna nyingine, na tunakushukuru sana kwamba hata leo umetualika ili tushirikiane na wewe, sisi viongozi wa Kulisema na kulisemea swala linalohusu mazingira, pengine kwa pumzi mpya. Nikushukuru sana na nikuahidi kwamba sisi viongozi wa dini kwa nafasi yetu na kwa wajibu wetu tuko pamoja na wewe na serikali kwa ujumla wake, si katika swala la mazingira, lakini pia katika masuala mengine yote yanayohusu maisha na mustakabali wa Watanzania. Viongozi wenzangu ambao wametangulia wamesema mambo ya msingi, na mimi ningependa kukaza mambo mawili. La kwanza, napenda tufahamu kwamba licha ya wajibu mwingine tulionao kwa nafasi na kwa wajibu tuliopewa, iwe serikalini, iwe kanisani, iwe mahali popote, tufahamu ya kwamba sisi tuna wajibu wa kutunza mazingira yetu ili maisha yaendelee. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28 na maneno yanayofuata, anasema akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Napenda kukazia juu ya neno kutiisha. Neno kutiisha lina maana nyingi, lakini moja ni kutunza. Sisi tuna wajibu wa kutunza mazingira ili maisha yaendelee. Tuna wajibu wa kutunza mazingira, na nataka niseme wajibu huu si wajibu tu wa kijamii na serikali, lakini kutunza mazingira ni jambo la kimungu kabisa, jambo la kimungu kabisa. Na nataka nisisitize kwa kusema unapotunza mazingira haumtii tu mkuu wa mkoa au hauitii tu serikali, lakini unamtii Mungu ambaye ametuweka sote kuwa wadau na watunzaji wa mazingira. Lakini jambo la pili, niombe kusema kwamba katika nchi yetu tuna kauli mbiu mbili kubwa zinazoendelea. Moja ni ya viwanda na ya pili ni ya kufikia uchumi wa kati. Niseme ndugu zangu, kuna mahusiano makubwa sana sana kati ya uchumi wa kati, kufikia uchumi wa kati na kufikia azma ya kuwa na nchi ya viwanda na utunzaji wa mazingira. Tusipotunza mazingira yetu, tusahau uchumi wa kati. Tusipotunza mazingira yetu, tusahau viwanda katika nchi. Kwa tufahamu ya kwamba tunapotunza mazingira si swala tu la kwamba tunapata hewa nzuri na mvua, lakini tufahamu ya kwamba ni uhai na ni uchumi wetu. Asante sana mkuu wa mkoa.
Sasa ni jangwa, kwa sababu mwanadamu wakati wote anaweza kuharibu mazingira yake mwenyewe, na akiharibu mazingira yake mwenyewe basi ataishi kwa tabu sana. Nilipata bahati ya kutembelea nchi za Mashariki ya Kati ikiwepo Misri, Jordan, Israeli. Nchi zile zilipoumbwa na Mungu zilikuwa kama nchi nyingine zote ambazo mazingira yake ni mazuri, lakini mwanadamu kwa makusudi yake aliharibu mazingira yale, na sasa nchi zile ni jangwa kabisa. Hata ukiangalia hali ya hewa, mimi niliposhuka Cairo, Misri, niliona nafuu sana nilipokuwa karibu na mto Nile, lakini ukitembea maeneo mengine unasikia hali ya hewa, hata ule kuvuta pumzi unasikia kuko sawa sawa. Ni kwa sababu pumzi wanayovuta inatoka mbali sana. Kumbukeni ya kwamba binadamu tunategemea miti, tunavuta hewa yetu kutoka kwenye miti. Kwa hiyo kama miti hakuna miti, maanake ni kwamba hakutakuwa na hewa, na kwa sababu hewa tunavuta ile hewa safi kutoka mbali, ambayo tayari ina mchanganyiko wa harufu mbalimbali za viwandani na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru tena kwamba unalolifanya ni jambo ambalo Mungu alikuagiza tufanye, kuhakikisha kwamba tunasimamia mazingira yetu wenyewe.